E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao nakuwa nasogezeana news ambazo zimekuwa zikiblow up sana katika mitandao ya kijamii na zikimake headline kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinahusu ma celebrity ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry, lakini pia wamekuwa wakiendelea kuexcel kila siku. So kuna big issue ambayo ina trend right now ikiwahusisha hawa ma super giant wawili kutokea hapa 255 ambao of course wamekuwa wakimake headline kila siku kutokana na kwamba wanakuwa na engagement kubwa ya watu, so chochote kile wanachokuwa nakifanya wanakuwa wanaangaliwa kwa jicho ambalo ni la tofauti kwa asilimia kubwa sana. So kuna big issue ambayo imekuwa ni case study kwao, na hii imeweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana, na hii bwana ni issue ambayo of course imeweza kusababishwa haswa na ugomvi wao kuweza ku rise up kwenye engo ya kimapenzi, lakini pia kuendelea kufanya pia wajikute kwamba anaingia kwenye quarrels ambazo ni kubwa sana. Kumbuka hawa wawili ni watu ambao wako kwenye uhusiano wa kimapenzi na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Bwana, kuna jambo ambalo limeanza kwanza kuwatofautisha wao. Kumbuka kwamba kwanza ni watu ambao wanashabikia timu mbili tofauti. Issue ndio ilipoanzia hapo, na issue ambayo imeanzia hapo ni kutokana kwamba Diamond Platnumz mara ya kwanza alikuwa Simba Sports Club, lakini akahamia Young Africa baada ya kuona Haji Manara, wengi wao wanasema kahamia Young Africa, na hii aliweza kureveals pindi ambapo Manara alikuwa anafanya sherehe yake bwana ya kuweza kumkaribisha Zailisa ambaye ni mpenzi wake mpya since long time. So Zuchu wakati bado yupo Simba Sports Club ambako huko anaonekana dhahiri shahiri amekuwa akiwa anakubali sana unyama ambao unakuwa unafanyika, nikizungumzia unyama yani kwamba ubaya ubwela. So issue ambayo ikatokea ni kwamba wakati wameweza kuchill pamoja na vitu kaa hizo, kuna mapondo ambayo alikuwa anaendelea. Kumbuka kwamba ni Yanga Day na Simba Day zimetoka kufanyika, so kila mmoja akawa anatapa katika upande wake na kuweza kuelezea ule ubora ambao kila mmoja ameweza kuonesha na vitu kaa hizo, lakini majibizano ndipo alipoanzia hapo, na mwisho siku bwana, katika majibizano yale imeweza kuonekana kwamba Zuchu right now kuna ile respect ameanza kuipunguza kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kabla hajaingia katika uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, basi alikuwa ni mtu ambaye anamrespect kwa hali ya juu sana Diamond Platnumz, kama ni mtu ambaye ni bosi wake, lakini pia kama ni mtu ambaye anatisha sana. Kumbuka Diamond Platnumz bwana, kutokana na jina lake kubwa na vitu vikubwa ambavyo anavifanya kwenye industry, basi kuna ile respect ambayo watu wengi wanakuwa wanampa, lakini pia ile perception au mtazamo kwamba Diamond Platnumz yukoje, unakuwa na hofu pia ukitaka kumuona vile na vitu kaa hizo kutokana na brand yake ambavyo iliko kubwa, na Zuchu ndivyo ambavyo alikuwa yupo, so kuna respect kubwa sana ambayo alikuwa nayo, lakini for this time around, baada ya kukaa naye kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia baada ya kuingia pia katika relationship ya mahusiano yake, ndipo ambapo zaidi amekuwa akipunguza ile degree ya kwamba ya kuzidi kumheshimu na vitu kaa hizo. So kitu ambacho kimetokea bwana, katika yale majibizano ikaweza kuonekana kwamba Zuchu ni kama vile ameweza kupanic na maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaongea. So mwisho siku akajikuta anaongea vitu ambavyo ni vya shombo ambavyo hivi bwana direct akidai kwamba Diamond Platnumz baada ya safari yake hii ya mwisho baada ya kutoka Barcelona Spain, aliweza kwenda kipande cha Paris France, na huko alipofika Paris France kuna mmoja kati ya mwanadada ambaye alikuwa naye anarudi naye, ambaye huyu inasemekana kama vile ni mwanamke wake ambaye yuko naye kwa hivi sasa, lakini ni za chini chini na ni za ndani kabisa, ambaye huyu bwana so many times ameweza kuonekana akiwepo katika matukio tofauti tofauti. Aliweza kuonekana akiwa naye clubs wakiwa wanaendelea kupromote nyimbo zake ambazo anazipiga na vitu kama hizo, lakini pia aliweza kuonekana pia hata katika hotel ambalo aliweza kufikia kipindi kile ambacho aliweza kwenda Italy, katika moja kati ya visiwa ambavyo viliweza kutulia sana, kwa sababu alikuwa ameenda kwenye moja kati ya harusi kubwa sana sana sana. So hivi vyote bwana Zuchu ni kama vile alikuwa na vidoubt kutoka kwa Diamond Platnumz, so alikuwa amehifadhi kama vile moyoni, lakini alikuwa bado hajaweza kumwambia. So katika zile kurupushani za kuweza kujibizana kuhusiana na masuala ya mpira na vitu kaa hizo, maneno akawa mengi, Zuchu akaanza kufunguka vile vitu bwana, akaonyesha dhahiri shahiri kwamba hakupendezwa na mitikasi ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaifanya alivyokuwa huko Paris France, lakini pia na katika maeneo mengine ambayo aliweza kufika kama vile Italy, aliweza kufika Germany, alifika Barcelona kwenye performance yake na sehemu zingine tofauti tofauti. So ugomvi ndipo ambapo ulipoanzia hapo na babu kubwa ndipo ambapo ilipoanza kutokea hapo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
4. So hii bwana ndio ambayo imekuwa reason kubwa ya kuwapelekea bwana Diamond Platnumz na Zuchu kwanza kugombana, na mwisho wa siku kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao huwa wahitaji kuweza kuona kwamba anabidi disrespected au kuweza kuvunjiwa heshima. Ni moja kati ya kitu ambacho huwa anakidis kwa asilimia kubwa sana. Huwa ni mtu ambaye anaamini kwamba amejenga brand yake kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia brand yake ndio reason kubwa yeye kwenda kujikuta anapiga maokoto mengi sana, kwa sababu imeweza kumtengenezea pia pesa nyingi sana kila siku, lakini pia ameweza kumfanya pia kujikuta anaingia partnership na business companies mbalimbali zile ambazo of course zimezidi kufanya maokoto yanazidi ku rise up. Lakini amekuwa na maisha mawili, kuna maisha ya kimtandao lakini pia na reality yake. So kuna maisha ambayo huwa anaishi akiwepo Instagram, akiwepo YouTube, akiwepo TikTok, akiwepo na Snapchat, huko anakuwa anaishi kama celebrity, lakini akiwa nyumbani kwake basi anakuwepo kama Nasibu Abdul, na hilo amekuwa akilielezea sana so many times. So pale alikuwepo kama Nasibu Abdul, na hii bwana imeweza kuwashwa sana kwa sababu Diamond Platnumz huwa ni mtu ambaye anacharuka ndani ya dakika 2, ni mtu ambaye ni peaceful sana, lakini pia amekuwa akionekana kwamba ana rise up pindi ambapo mtu anamvunjia heshima. Hili tumeliona so many times pindi ambapo alienda kwenye baadhi ya clubs, pia baadhi ya ma DJ walikuwa wanamdisrespect na mwisho siku akaweza kuwashia moto, kuwazingua na vitu kama hizo. So kwa Zuchu bwana ameweza kuexperience ile test ya namna ambavyo Diamond Platnumz huwa ana panic pindi ambapo mtu akiwa anamzingua, na hii imeweza kuonesha level kubwa ya kwamba ameweza kukasirishwa na vitu ambavyo Zuchu ameweza kuvifanya, kwamba anakuwa na hold baadhi ya mambo mengi sana ambayo of course huenda haulizi kwamba hili limeweza kutokea kwa sababu gani, lakini pia hii inawezekana ni kweli au ni uongo na vitu kama hizo. So hivyo ndivyo ambavyo mwisho wa siku vinakuja ku rise up ugomvi katikati yake, kwa sababu Diamond Platnumz anakuwa alifanya fufani tu. Kumbuka ni celebrity mkubwa, so sometimes kuna idadi kubwa ya watu ambao wanahitaji kuweza kuroll naye na kupenda vile kuvibe naye na vitu kama hizo, lakini mwisho wa siku bwana yuko na real yake lifestyle ya kuweza kumpenda Zuchu. Lakini kwa Zuchu alichokifanya ni amemkosea sana Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba kweli bwana Diamond Platnumz ameweza kukasirishwa mpaka kufikia level hiyo bwana kumdisi kwa asilimia kubwa sana na kuweza kumwashia moto ambao kiukweli kuzima basi ulikuwa ni mgumu sana. Nakumbuka alikuwepo nyumbani kwake pale pale Diamond Platnumz, so it's heavyweight, ugomvi ambao of course ungeleta madhara makubwa sana kwao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.